Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba, director wangu ni Mudi TZA. Nayo ripoti kutokea nchini Kenya, na hii ni kuhusiana na sintofahamu ambayo inaendelea kati ya Kenya na Tanzania kuhusu masuala ya anga ama ndege kuruhusiwa kuingia kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania TCAA ilitoa taarifa ya kwamba imefuta kibali kilichokuwa kikiruhusu ndege za shirika la ndege la Kenya kutua Tanzania. Uamuzi huo wa TCAA ulikuja baada ya Kenya kutoijumuisha Tanzania katika orodha ya nchi ambazo raia wake wataruhusiwa kuingia Kenya kuanzia leo hii tarehe 1 ya mwezi wa 8 mwaka huu. Sasa watu wakatamani sana kujua nini ambacho Kenya watakizungumza na pengine hili mwisho wake utakuwa upi. Waziri wa uchukuzi wa Kenya James Macharia amesema anga la Kenya limefunguliwa rasmi tayari kwa kupokea ndege kutokea nje ya nchi, na hii ni baada ya kufungwa kwa zaidi ya miezi mitatu kupisha corona. Kwa kusema kwamba kuhusiana na hili swala la Tanzania ni kwamba Kenya haijawahi kabisa kuwazuia majirani zao Tanzania kuingia Kenya na wala kuzuia ndege kutokea Tanzania kuingia Kenya, ila tu kulikuwa na masuala ya kiitifaki ambayo yalikuwa yanakamilishwa ili kuweka mambo sawa. Tunasubiria sasa kuona utekelezaji wa yale ambayo mawaziri hawa wawili wamefikia makubaliano yao. Kama leo kabla siku haijaisha tutaona ndege kutokea Kenya zikitua Tanzania ama ndege kutokea Tanzania zikitua Kenya, na hakika ni jambo la heri na kila mmoja angetamani kuliona. Tutaendelea kufahamisha kile ambacho kinajiri kupitia Ayo TV na millardayo.com.